Huyu mwingine anauliza nia ya kufunga Ramadhani ni ipi?
Naam.
Ni ile nawaitu sauma ghadin an adai au ipi?
Naam, naam.
Na je, lazima yani kuitamka au vipi yani?
Tayib.
Naam.
Aljawab, ittafaqa alulamau bal ajma'u ala anna an-niyyata mahalluha alqalbu kama naqala dhalika al-Imam Ibn Daqiq al-Eid min ulamai ash-Shafi'iyya wa kadhalika naqala ghayruhum min ulamai al-alam.
Naam.
Maulama wanakubaliana, jawabu ni kwamba maulama wanakubaliana ya kwamba nia yoyote pahala pake, pahala pa nia ni katika moyo, si katika ulimi kutamka. Hata Imam Nuruddin Abdullah bin Ahmed Salimi kaelezea pia masuala haya ya nia kwamba si lazima kutamka. Ikiwa atatamka taban haidhuru kitu, haiharibu ibada akitamka ile nia, lakini kwa sharti kwamba iwe imetamkwa, lakini pia na ndani ya moyo imo.
Naam.
Kwa hivyo akitamka tu kwa ulimi, lakini ndani ya moyo hajakusudia kitu kwamba anafunga, anatakusudia kusema tu kwamba tumsikie kasema, lakini ndani ya moyo hakusudi kufanya ibada ile, basi huyo atakuwa hajanuia kitu, kwa sababu nia si katika ulimi, nia ni katika moyo.
Ndio. Qalb. Naam.
Kwa hivyo wasipate tabu watu kutafuta matamshi ya nia. Ikiwa tatamka kama matamshi hayo kwake ni sahihi, si tatizo.
Naam.
Nawaitu sauma ghadin an adai fardh Ramadhan au sauma Ramadhan na kadha kadha liwajhi llahi taala na mfano hayo, akitamka ni sahihi.
Naam.
Ikiwa hakutamka pia ni vizuri na ni sahihi vile vile, kwa sababu asili ya nia ni katika moyo.
Naam.
Na ndio akasema Mtume sallallahu katika hadithi sahihi ya kwamba innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa, hakika si vinginevyo matendo hulipwa kwa mujibu wa nia na kila mtu kwa alivyonuia.
Naam. Naam.
Na hadithi hiyo imepokewa na maulama mbalimbali wa hadithi, imepokewa katika njia saba tofauti. Kama alivyoelezea hadithi hiyo Imam Muhammad Fuad Abdul Baqi katika kitabu kinachoitwa Al-Lu'lu' wal Marjan fima ittafaqa alayhi Sheikhan.
Naam.
Kuna riwaya au njia saba za hadithi hiyo, lakini kwamba zote zinakuja katika maana hiyo hiyo moja, innamal a'malu binniyati, innamal a'malu binniyati, al-a'malu binniyya na nyinginezo.
Naam.
Ziko riwaya au njia saba zinapokeza hadithi hiyo.
Naam.
Na hadithi sahihi hiyo inaingia katika milango yote ya ibada.
Ndio.
Hadithi hiyo, maana hadithi hiyo ni nguzo kuu katika dini. Lazima kila ibada itanguliwe na nia kabla.
Labda na ndio maana Sheikh Shabani kila vitabu vingi vya hadithi hiyo ndio hadithi ya mwanzo inakuwa.
Allahu a'lam. Taban inatangulizwa hii kwa sababu hiyo ndio mlango wa kila kitu.
Naam. Naam. Naam.
Kwa sababu inafuatia yote hayo, kama itakuwa huku mwanzo hakuja kaa nia haipo.
Naam. Naam.
Hata ikiwa kitabu cha hadithi chenyewe mfano kwamba haikutangulia nia ya kuandika zile hadithi, itakuwa hakuna maana ya kuandika zile hadithi zinafuatia baada yake.
Naam. Kweli.
Kwa lazima nia itangulie mbele.
Naam.
Ndio maana akakubaliana maulama ya kwamba an-niyatu tasbiqul amal, kwamba nia lazima itangulie kabla ya kile kitendo chenyewe.
Naam.
Kisha inabakia kuwa imo ndani ya kitendo, inaendelea kubakia.
Naam.
Akivua nia tu ndani ya kitendo, maana yake atakuwa ameshaharibu ibada yake.